Tarehe 5 ya mwezi Oktoba ya mwaka 2024 mjini Babati mkoani Manyara umefanyika uzinduzi wa mashindano ya Gekul na Samia Cup kwa mafanikio makubwa. Ligi hii imeanzishwa na kuandaliwa na mbunge wa Babati Mjini Paulina Gekul, ikiwa na lengo la kukuza michezo na kuimarisha umoja miongoni mwa vijana na kukuza vipaji vyao kutoka hapa mjini Babati mkoani Manyara, pia kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Novemba ya mwaka 2024. Uzinduzi huo pia ulianza na mbio kwa viongozi mbalimbali pamoja na wananchi na wanamichezo kwa ujumla kuweza kushiriki katika michezo hiyo, akiwemo mbunge mwenyewe Paulina Gekul, mkuu wa wilaya Babati pamoja na mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro Tanzania Lazaro Twange, ambaye pia alikuwa ni mkuu wa zamani wa wilaya Babati mkoani Manyara, wakionyesha mshikamano na ari kwa kushiriki katika shughuli za michezo. Zaidi sana mwanzilishi wa mashindano haya ya Dr. Samia na Gekul Cup Paulina Gekul anaeleza lengo kubwa la kuanzishwa kwa mashindano hayo, lakini pia mkuu wa wilaya Babati pamoja na mkuu wa wilaya Hai Kilimanjaro Tanzania wanazungumza hapa, na hii ni Global TV kutoka hapa Babati Manyara.
Tulianzisha mashindano ya Dr. Samia lakini na Gekul Cup katika mji wa Babati kuinua vipaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mashindano haya ni kuibua vipaji vya vijana wetu kule kwenye mitaa. Sisi wana Babati si vizuri tukanyamaza tukaacha vipaji vyetu vikawa viko mitaani tu vina hang. Jambo hili tulilolifanya la kuibua vipaji kila mtaa na kila kijiji ni kukimbizana na misimu ya ligi kuu, lakini pia kutumia uwanja wetu huu. Kwa hiyo na sisi mpango wetu ni kwenda kuwa na timu ya wilaya ambayo tukiitunza itakwenda kufikia mechi za juu ikiwemo ligi kuu na kadhalika.
Kwenye michezo. Lakini pia tunakwenda kuzindua hii Gekul Cup. Nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa maono haya mazuri ya kuinua vipaji vya vijana wetu hawa wa Babati mji. Ndugu zangu, itakuwa aibu kubwa kwenu uwanja huu mzuri utumiwe tu na watu wengine. Itapendeza sana na sisi siku moja tukawa na hiyo timu ambayo Mheshimiwa mbunge amezungumzia ikaja kucheza kwenye ligi kubwa hapa kwenye uwanja.
Nimeona kauli mbiu juu ya uchaguzi, tujitokeze kwa moja, tujiandikishe ili tutimize wajibu wetu wa kidemokrasia, ili hatimaye mwezi Novemba kupiga kura. Hasa vijana, nimeona vijana wengine wa sekondari umri umefika, msiwe nyuma, ili taifa ni la kwenu, hakuna atakayefanya kwa niaba yenu. Nendeni mkajiandikishe, hamasisheni ambao hawapo hapa, rusheni vipeperushi, fanyeni kila mnaloweza kusambaza ujumbe, ili zile siku 10 tuzitumie vizuri, kila mmoja asiache.
Zawadi kwa wale washindi ambao wameshinda kwenye ngazi ya kata, wao watapata 100,000, jezi pamoja na mpira. Lakini yule mshindi atakayeshinda level ya jimbo sasa, ambaye mashindano yake yamezinduliwa leo, atapata zawadi ya shilingi milioni 1 kwa mshindi wa kwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.